Online TV.
Huu ukiwa ni mwendelezo wa tukio lile la Mchina ambaye alionekana katika picha mjongeo ambayo ilikuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii akiwa anaonekana amebeba sandals takribani tatu zenye fedha dola za Kimarekani, lakini pia fedha za Kitanzania. Mara baada ya polisi kufanya uchunguzi, huu ni mwendelezo wa ile tukio. Raia wawili wa China ambao ni Weis Wang mwenye umri wa miaka 41 na Yao Linkong wamefikishwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha takriban shilingi bilioni 2 na milioni 13 za Kitanzania. Washtakiwa hao wamesomewa makosa yao na wakili wa serikali mwandamizi Patrick Mwita na Benjamin Mroto mbele ya hakimu mkazi mkuu Beda Nyaki. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka iliyosomwa mahakamani hapo leo Jumatano Januari 7, 2026, washtakiwa wote wawili wanakabiliwa na kosa la kwanza la kuongoza genge la uhalifu, ikielekezwa kwamba walitenda kosa hilo tarehe tofauti kati ya Disemba mosi 2024 na Disemba 30, 2025 katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, Kilimanjaro, Arusha, Mwanza, Unguja na Zanzibar pamoja na maeneo mengine ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, imeelezwa mahakamani hapo kuwa washtakiwa hao kwa makusudi waliandaa genge la uhalifu lililojihusisha na kugushi nyaraka, kunakili kadi za ATM, kukwepa kodi na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Katika kosa la pili, washtakiwa wote wanatuhumiwa kutenda utakatishaji fedha, ambapo imeelezwa mahakamani hapo kwamba katika tarehe hizo hizo za kati ya Disemba mosi 2024 hadi Disemba 30, 2025, wakiwa Dar es Salaam na maeneo mengine nchini, washtakiwa walijipatia mali ambazo ni dola za Kimarekani 707,075 pamoja na shilingi za Kitanzania milioni 281,710,000, wakijua kuwa fedha hizo ni zao la uhalifu. Baada ya kusoma mashtaka hayo, hakimu mkazi mkuu Beda Nyaki alisema kuwa washtakiwa hao hawatakiwi kujibu chochote kwa sasa kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo. Pia kwa mujibu wa sheria, mashtaka yanayowakabili washtakiwa hao hayana dhamana, hivyo hawawezi kupata dhamana katika ngazi ya mahakama hiyo. Kwa upande wa jamhuri, ulieleza mahakama kuwa upelelezi wa shauri bado haujakamilika na kuomba tarehe kutajwa, ambapo kesi imeahirishwa hadi Januari 21, 2026.
Gilly Bonny Online TV.